Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, milio ya risasi ilisikika katika mji wa mpakani wa Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumatano, vyanzo vya ndani vilisema, huku mapigano yakizuka kati ya vikosi vya washirika katikati ya kusonga mbele kwa waasi wanaoungwa mkono na Rwanda. Wakazi na maofisa wameeleza hali ya uporaji, miili ikiwa mitaani na wanajeshi wa serikali wakiteka boti ili kukimbilia ziwa Tanganyika. Gereza la eneo hilo pia lilifunguliwa, waliripoti. Waasi wa M23 wamekuwa wakielekea kusini kuelekea Uvira, mji unaopakana na Burundi kupitia ziwa, tangu waliponyakua mji mkuu wa jimbo la Bukavu mwishoni mwa wiki, pigo kubwa zaidi kwa Kongo tangu kuanguka kwa jiji kubwa la Goma mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Kuingia kwa waasi katika mji wa Kamanyola Jumanne kumesababisha hofu Uvira, umbali wa kilomita 80, yani maili 50 upande wa kusini tangu Bukavu kuanguka. Wanajeshi wa Kongo waliokuwa wakirudi nyuma wamejikuta wakipigana na wanamgambo wa shirika wanaoitwa Wazalendo ambao hawataki kurudi nyuma. Tuliamka na risasi zikirindima kutokana na kusonga mbele kwa waasi, ingawa bado wako mbali, ofisa mmoja wa eneo hilo alisema kwa masharti ya kuto kutajwa jina lake. Kusonga mbele kwa waasi hao kunasababisha hofu kubwa katika mji wa mpakani wa Kongo, Uvira. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi taarifa hii, kinachoendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele zaidi. Kama nilivyokuambia, milio ya risasi ilirindima katika mji wa mpakani wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa Uvira siku ya Jumatano, duru za ndani zilisema, wakati mapigano yakizuka kati ya vikosi vya washirika, huku waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wakizidi kusonga mbele. Wakazi na viongozi walielezea matukio ya uporaji ambayo yametokea siku za hivi karibuni. Kuingia kwa wanamgambo hao katika mji wa Kamanyola, kama nilivyokuambia siku ya Jumanne, kumesababisha hofu huko Uvira ambako ni kilomita 80 kwa upande wa kusini. Vikosi tulivyokuwa tunavitegemea, FARDC, jeshi na wazalendo havielewani, kuna vifo na uporaji. Wakazi wanne wa Uvira pia walisema walisikia milio ya risasi mjini. Chanzo cha misaada ya kibinadamu kilisema kulikuwa na miili imelazwa mitaani, karibu miili 30 katika chumba cha kuhifadhi maiti cha mji huo, na zaidi ya watu 100 wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya kutokana na ghasia hizo. Reuters haikuweza kuthibitisha takwimu hizo kwa kujitegemea. Shirika la misaada la kimatibabu la Madaktari Wasio na Mipaka lilisema mapigano na uporaji wa silaha huko Uvira ulikuwa ukizuia magari ya kubebea wagonjwa na kulilazimu shirika la misaada kupunguza wafanyakazi wake katika mji huo. Zaidi ya maafisa 500 wa polisi wa Kongo walitorokea mpakani hadi Burundi ambako walinyang'anywa silaha, chanzo cha usalama, chanzo cha kidiplomasia na afisa wa eneo hilo alisema. Mawaziri wa mambo ya ndani wa Burundi na Kongo hawakujibu maombi ya maoni yao. Machafuko hayo yanadhihirisha kudhoofika kwa udhibiti wa mamlaka ya Kongo Mashariki, ambapo mafanikio makubwa ya M23 ya eneo na kukamata maeneo yenye thamani ya uchimbaji madini kumezusha hofu ya vita vikubwa zaidi. Wanajeshi wengi walikuwa wakirundikana kwenye boti kutoroka Uvira, chanzo kimoja cha usalama kilisema, kikiongeza kuwa hii ilikuwa kuanzisha machafuko kati ya watu ambao hawawezi kupanda na risasi kila upande. Kupanuka kwa kasi na bila kuingiliwa kwa mzozo, haswa katika jimbo la Kivu Kusini, kunaendelea kusababisha athari kubwa kwa raia. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa wa misaada nchini Kongo, Bruno Lemarquis, alisema katika taarifa yake. Gereza la Uvira liliondolewa wafungwa wakiwemo askari 228 ambao walikuwa wamekamatwa kwa kutoroka, chanzo cha usalama kilisema. Haijabainika iwapo wafungwa hao walilazimishwa kutoka gerezani au wameachiliwa. Matumaini ya Kongo kujilinda dhidi ya kusonga mbele kwa M23 yametiwa alama na kuondolewa hivi karibuni kwa majeshi Kwa wanajeshi washirika wa Burundi. Duru ziliambia Reuters siku ya Jumanne. Burundi imekanusha vuta ni kuvute kama hiyo. Kongo imeiomba Chadi msaada wa kijeshi kusaidia kupambana na M23. Afisa wa Chadi na chanzo katika ofisi ya rais wa Kongo alisema wiki iliyopita. Waziri wa mambo ya nje wa Chadi aliambia Reuters kwamba wazo la Chadi kutuma msaada wa kijeshi nchini Kongo ni uvumi mtupu. Wakati huo huo, mapigano kati ya waasi na jeshi la Kongo pia yamepamba moto katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini, msemaji wa jeshi alisema siku ya Jumatano, akiongeza kuwa baadhi ya wanajeshi wameacha nyadhifa zao katika eneo hilo na hivyo kusababisha hofu kubwa. Kundi la M23 lililo na vifaa vya kutosha ndilo la hivi punde zaidi katika msululu mrefu wa vuguvugu la waasi wanaoongozwa na Watusi kuibuka mashariki mwa Kongo na kuibua upya mzozo wa madaraka, ushindani wa kikabila na rasilimali za madini ulioanza miaka ya 1990 katika mauaji ya kimbari katika nchi jirani ya Rwanda. Rwanda inakanusha madai ya kutoka Kongo na Umoja wa Mataifa kwamba inaunga mkono kundi hilo kwa silaha na wanajeshi. Inasema inajilinda dhidi ya wanamgambo wa Kihutu ambayo inasema wanapigana pamoja na jeshi la Kongo. Kongo inapinga malalamiko ya Rwanda na kusema Rwanda imetumia wanamgambo wake wakala kupora madini yake kama vile coltan inayotumika katika simu za kisasa na kompyuta. Machafuko ya mashariki yamechochea hali ya wasiwasi na hofu umbali wa kilomita 1600, yani maili 1000 katika mji mkuu wa Kinshasa, ambapo baadhi ya wakazi wanatazamia kuhamisha familia zao nje ya nchi huku kukiwa na mazungumzo ya wazi ya mapinduzi, huku waasi wakiwa na nia ya kusonga mbele kuelekea katika mji huo wa Kinshasa kwa lengo tu la kuipindua serikali ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Wasiwasi umeongezeka, lakini kubwa zaidi ni kwamba waasi hao wamezidi kusonga mbele, wakati waasi ambao wanaungwa mkono na Rwanda wakitembea katika mitaa ya jiji la pili kwa ukubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ofisi ya Rais Felix Tshisekedi ilidai kuwa bado inathibitiwa na jeshi lake na majeshi mashujaa wa shirika. Ilikuwa ni hatua ya hivi punde kutoka kwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 61 ambayo imezua hali ya wasiwasi na hofu katika umbali wa kilomita 1600, yani maili 1000 katika mji mkuu wa Kinshasa, ambapo baadhi ya wakazi wanatazamia kuhamisha familia zao nje ya nchi huku kukiwa na mazungumzo ya waziwazi ya mapinduzi, waasi hao wakipanga kuipindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Hakukuwa na swali lolote la mapigano Bukavu. Ilikuwa wazi kwa watu wote waliokuwa chini ya ardhi kwamba Wanyarwanda na wasaidizi wao wameingia, alisema jenerali mmoja wa jeshi ambaye alionyesha kushangazwa na taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais siku ya Jumapili. Felix Tshisekedi aliongeza, hana vyanzo sahihi. Wasiwasi unaonekana katika mitaa ya Kinshasa, huku jeshi likiweka upinzani mdogo dhidi ya kundi la M23 na wakazi wanahoji kama Felix Tshisekedi anafahamu hatari ambayo inatokana nayo. Balozi zimeanza kutumia magari ya kivita kwa safari za kuelekea uwanja wa ndege na kutuma baadhi ya wafanyakazi kuvuka mto Kongo hadi Brazzaville, mji mkuu wa Jamhuri ya Kongo. Maafisa watatu wa serikali yenye makao yake mjini Kinshasa waliliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanafanya mipango ya kuziondoa familia zao nje ya nchi. Mfanyabiashara wa benki Matondo Arnold alisema tayari alikuwa ametuma familia yake Brazzaville baada ya waasi kuteka Goma, mji mkubwa wa mashariki mwa Kongo, mwishoni mwa mwezi Januari. Hatukuwahi kufikiria Goma inaweza kuanguka, alisema. Jeshi la Kongo Jumatano lilikanusha uvumi kwamba M23 au wanajeshi wa Rwanda wamekamatwa huko Kinshasa katika taarifa yake iliyotoa wito wa wakazi kuripoti watu wanaowashuku, lakini kuepuka kuwaona Wanyarwanda kila mahali, ikionya dhidi ya kuwanyanyapaa watu wa makundi. Makamu wa waziri mkuu alisema kwenye X kwamba wakazi wanapaswa kukaa macho na wasikubali habari zisizo za kweli zilizomaanisha kuzoofisha nchi wakati wa vita. Wakati mazungumzo kuhusu uwezekano Wa mapinduzi yakienea, waziri wa sheria Constant Mutamba alisema kwenye chapisho la X kwamba Wakongo hawatakubali mapinduzi yoyote ambayo yanahusisha jeshi la Rwanda kuharibu taasisi za nchi. Lakini hata mwanachama muungano wa Sacred Union wa Tshisekedi alisema wasiwasi huo hautokosekana. Oh, ndio ni hofu, watu wengine wamekata tamaa na wanachumbia balozi kutafuta njia ya kutoka. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha kinachoendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo hatua hii ya M23 ni ongezeko kubwa zaidi katika zaidi ya mwongo mmoja wa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Kongo uliotokana na kumwagika kwa mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994 nchini Kongo na mapambano ya kudhibiti rasilimali kubwa ya madini ya Kongo. Rwanda inakanusha madai katika Kongo ya Umoja wa Mataifa na mataifa magharibi kwamba inaunga mkono M23 kwa silaha na wanajeshi. Inasema inajilinda dhidi ya tishio kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu ambayo inasema inapigana na jeshi la Kongo. Kubwa, tochea maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.